Leo nimetembelewa na presidential candidate ambaye amejaribu kusimama kiti. His Excellency Kukubo alisimama against the former president. Ameniambia alipata kura 300,000 lakini ilitangazwa na 500.
5,000 sijui
Ulipata 5,000. Kubali ni 5,000.
Lakini hiyo
Ile iko kwa record ni ngapi?
si country performance. Country performance I was beyond there.
Ile uko nao ni ngapi yenye ulipata? Yenye ilitangazwa?
Ile ilitangazwa mwanzo walitangaza 5,000 na mia na some hundreds. Lakini wakati walikuja kumobilize country performance nikakuja to 300,000.
300,000.
Lakini bado haungeshinda.
Lakini hata ukiwa mkimbiaji na umechaguliwa kwenda ng'ambo, lazima utambuliwe wewe ni mkimbiaji na bure huwezi enda bure.
Mwaka gani?
207.
Oh, na Kibaki.
Nisimama mimi ilikuwa ukitoka kwa Kibaki unakuja kwa Kukubo. I did very well.
So leo amenitembelea kuja kutafuta huduma. Na ile huduma amekuja kutafuta katika hiyo ofisi, nimeweza kuzungumza naye na nikasema wacha pia tueleze Wakenya kwamba Honorable Kukubo ni kiongozi ambaye ako na mawaidha, ambaye ako na kiongozi ni kwamba wa busara, ambaye ako na maneno ya busara, na is also a writer. Na amesema pia 2027 risasi ni moja imebaki, lakini naona hiyo itakuwa ni straight bullet, itaingia. Lakini amesema akipata chance pia kufanya na President Ruto kazi ya kuwa advisor, sababu ako na hiyo experience yake ya miaka. Na pia amesema opposition ile iko, kuna kitu amesema kwamba wasifanye nini, wasikuwe ni kazi ni matusi, ni kupiga kelele. Hata jiongea, hebu tuambie.
Lakini Geoffrey, unajua hata risasi hiyo ikienda straight, unajua naweza pata kitu. Mimi nimekuwa kwa military.
Oh, ni former military.
Mimi ni mwanajeshi.
So what were you telling Kenyans about the leaders?
Me about Kenyans, nataka tusemezane wenyewe. Nataka tujiulize wenyewe. Sisi ndio tunapepa kura, nyinyi ndio mnapepa kura. Na wakati mnapepa hizi kura, mnachagua watu wangapi ambaye elected ni leaders in this country?
There are more than 500.
Na mbona mumediverge akili, mumeweka kwa Ruto na viongozi hawa vile wanamfanyia even hakuna kitu hamuongei juu yao. Mimi katika mipango yangu ya kiserikali tutaanza na nyinyi huko chini.
Kabla wakufikie
Kabla kukuja.
Kabla wanifikie mimi kama rais, tunamuanzia huko chini.
MCA.
MCA muulize, wewe tulikuchagua unafanya nini?
So hata saa hii unataka kuambia Wakenya kwamba msipige president mawe kwanza.
Wasipige mbele kwanza, wapige chini kwanza.
Wapige huko chini.
Hawa watu ndio wafisadi first class. Mimi nasema hivi, kama kaunti hatukupitisha devolution itegemee serikali. Tulipitisha devolution ijitegemee, hata wanaweza kuomba msaada kwa nchi yoyote ile huko nje, hata haijakataliwa.
Ijitegemee.
Lakini umewahi kuona wapi gavana ameondoka ati amekuja na msaada? Kazi yao ni kusema tunataka budget, watuongezee 400 billion. Sijui. Mimi naona iko makosa hapa Kenya.
So government yako itakaaje?
Government yangu itakuwa na sheria. Mimi waje niseme si kwa ubaya, nitachochea raia tukue na referendum ya kuweka certain period. Kama wewe elected kiongozi na hujafanyia watu chochote, watakuita na kukufukuza.
Hata wewe.
Hata mimi rais
Rais wa 2027.
nitakuwa na haki kufukuzwa na wananchi. Because kama hakuna kitu na tumeweka sheria, sheria ndiyo itafanya kazi. Hata saa hii wabunge, viongozi wote, wache niseme, wanakula pesa ya serikali sana.
Sasa hebu nikuulize.
Lakini risasi ni moja imebaki.
Risasi hii italinga mahali kamili.
Wacha nikuulize sasa, kwa sababu mimi na engage. Unajua kazi yangu ni kuengage, kuwasikiza, kuongea na nyinyi. Na nikipata hiyo mawaidha napeleka kwa serikali. Kama sasa vile umeleta hiyo itafika kwa rais. Na pia tunataka sasa tukupatie kazi. Acha kukimbia kimbia hii, upewe kazi ya advisor, ukae chini na president.
Huwezi jua nyota yako maybe ndio hiyo kuwa rais, kuwa karibu na rais.
Ndio uanzie hapo.
Lakini kazi yenyewe Kenya nimepita. Ile kazi imebaki kwangu ni kuwa rais pekee. Hiyo Ruto akisema saa hii Bwana Kukubo 2027 mimi naona kina Gachagua wananipiga vita na wakishika inji wataweza kuniumiza, waache nimeona mbele siku nzuri nikuachie.
Hiyo ndio imebaki.
Sasa hapo ndio nitakuwa comfortable.
Kwa hivyo umesema Ruto si mbaya.
Rais si Ruto pekee. Hata kama hatutakuwa na sheria mzuri, hata ile rais mwingine akikuja atapigwa hivyo na atafanyia Wakenya hivyo hivyo, because it is kind of Kenya president's history.
Baada atapigwa tu hivyo vita. Yeah. So what is this? Vile nimekupata ni kwamba shida sio rais. Shida ni wale viongozi wamechaguliwa wenye wako chini yake wafanyi kazi, lawama yote inaishia kwa nani?
Ni viongozi. Ndio.
Kwa mheshimiwa rais. Na kwa sasa mi ningependa sasa tukuwe na forum whereby tunaongelesha wananchi, tuwaambie ukweli. Wananchi waache kuomba viongozi pesa ndio wawachague. Kama wewe sasa wakikuomba pesa uuze hivi vitabu yako yote wakule yote tena usishinde.
Na umetumia akili zangu kidogo kidogo.
Sio na umetumia akili yako, sio watakuwa wamekutesa.
Sasa hiyo ndio mtindo. Huo ndio mtindo. Mimi nasema kwamba lazima tujiulize, tuulizane wa Kenya. Hata kama unaomba yeye pesa, amekufanyia nini kwanza? Let us create environment whereby kiongozi lazima afanyie wa Kenya mahali ulichaguliwa ufanye kitu. Hata ukienda kama kwetu Bungoma, wanalia tu, oh, sijui Nzoia, oh, ilianguka na Webuye. Kwani kaunti mzima inaweza kuwa na factory mbili peke yake? Kwa nini wasiulize governor, hii pesa yote hii mnapewa, hii mabilioni ya pesa
Inaenda wapi?
inaenda wapi? What's the problem?
Anyway, nimekupata. Na sasa mimi katika serikali yako ukiingia tusipoingia utanipea nini?
Mimi nakataa. Nitakupea planning.
Planning. Ukiingia kwa president.
Planning.
Advisor ama waziri? Wewe utanipea waziri?
Nitakupa tu waziri planning. Ofisi ya planning kama ilikuwa ya Oparanya wakati mwingine. Because you will know how to plan for the country well and you will advise me, na mimi nitajua vile sasa nitaingiza mipango mizuri. Jambo likitokea, huyu ashapata.
Sasa mimi nimepata kazi.
Hata waandishi wa habari kina nani hawa kina Vincent Afande. Juzi wakati wana introduce wakasema, mheshimiwa utanipa mimi nini? Nikamwambia wewe ndio utakuwa protocol ya rais ya vile kazi tena alichukua, wewe utaenda njia hiyo. So ukipata rais lazima uombe kitu. Ni kweli.
Sasa rais, presidential candidate, unajua akitembea hivi anasumbuliwa sana. Si uache kitu hapa hata sisi tukule lunch, Mr. President.
Wewe mwenyewe ndio kwanza umesema rais kiongozi astahili kuombwa kitu. Wewe mwenyewe.
Nilikuwa nataka nijue kama sasa tunafaa kusupport presidential candidate.
Aya ya pili.
Actually leta simu ni kusupport.
No president ako strict.
Unaona maneno bwana.
Alafu kwa sababu umepata huduma, lakini nitaorganize mkae na president muweze mkaangalia vile mtafanya kazi kwanza between now na 2027, ile mawaidha uko nayo isaidie Wakenya, si kwenda kutusi kwenye magari juu na kumtusi ama kumkejeli ama ni aje?
Yenyewe. Na unajua kwamba Bwana Geoffrey, kuwa na siasa ya maelewano inaweza kuleta faraka kwa Wakenya kuliko ya kina Rigathi hii. Ya Rigathi hii ni ya vita. Lakini huyu vile anasema Geoffrey, hata ani invite nikae na Ruto. Kwa nini nisikae naye? Si lazima tutakaa bwana, nimwambie I think where things went wrong, rais, it was this way and this way. I don't know how you see it.
So you can be his advisor.
Mimi Kibaki nani Moi amekuwa akiniita mnasaidiana.
Ulikuwa unakaa na Moi?
Moi. Hey, Moi ndiye alinipa chama. Moi ndio
Wewe ni party leader wa?
Party leader wa
20 20.
Party leader wa chama gani?
ndio imeandikwa
Tumaini Liberation.
Mimi saa hii Tumaini, lakini nimekuwa na Republican Party of Kenya, nimemuonyesha.
Liberation. Kitambo.
Alinionyesha.
Na Moi ndiye alinipa.
Oh.
Na Moi ndiye amenisaidia, Moi amenisaidia kifedha 2007 bila wasiwasi. Ningeenda kumuona, alikuwa ananiita straight life life. Naenda kumuona sisi wawili.
Oh.
So
Hapa alikuwa kijana.
Hapo ulikuwa unatoa press.
si mimi niko sikuwa napeana na handover. Na nimebeba milioni 1 pesa hapo bila kupeleka kwa bank. Mpaka Kivuitu ananiita ananisalamia mbele ya maambassador, dunia yote imekaa.
Ukampea ngapi?
I was late na nikabeba tu pesa. Na
Pesa ilikuwa ya nini?
Si lazima ulipe.
Oh, kwenda kulipa ukilie.
Wanahabari nini?
Hapo tu ile.
Oh.
Oh.
Na waandishi wa habari
Oh, registration.
walikuwa kama maji wameweka hizi hapa hapa, lakini you must be able to answer them.
Kutoka. So ni ile nyota yako iko ng'aa hiyo siku, hiyo mwaka.
So chama yenye ilisimama, chama yako ya 2007 ilikuwa Moi alikupatia.
Ilikuwa Republican Party of Kenya.
Ndio hiyo sasa ilipatikishwa ikakuwa United Republican Party ile ya URP.
Nimekuja kukosa pesa. Nimekuja kukosa pesa. Si hata huyu Ruto karibu na Jirongo niliwashitaki kwa hiyo chama kwa sababu wamegeuza hiyo Republican Party. Waliniita kweli, wakataka kunipa milioni ngapi? Jirongo 4. Mimi nikakataa 4 million.
Wewe ndio uliwashtaki.
Tena wakaniita huko Yaya Center wanipe milioni 4 niwaachie chama. Shortly tu mimi naona wamegeuza hiyo.
Uko na proof gani? We are engaging. Uko na proof gani?
Si nilienda mpaka kumsajili wa vyama. Nikasema why have
Kwa hivyo ilikuwa ni maelewano, si kuko nini? Ni maelewano walikuwa wanataka kununua.
Walikuwa change kuwe nini?
nikasema wameni interchange hii jina imeingia mpaka Republican Party kwa nini? Sasa
Ilikuwa United Republican Party.
mkubwa wa vyama akaniambia
Ikakuja kuwa URP.
"Don't worry because wametumia
Hiyo ni jina yenye hata mimi naweza tumia.
amesema wametumia kando, that one should not worry you." Tulienda mpaka kwa vyama.
But my appeal is this.
Yeah.
Now that President Ruto has been your friend, badala ya kuenda na wewe uanze kutusi, unajua nchi mahali imefika, people now are abusing east, left, center in opposition. Opposition should not be about abusing. It should be about saying what the government needs to do. Na mimi kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma nasikiza watu wote, wa opposition na wa serikali, kwa sababu tunahudumia wote. Vile umejieleza, enda nje, kaa chini na viongozi, waambie vile siasa inafaa kufanywa. Kama ni oversight, sema mlisema hii barabara iko wapi? Mlisema kutakuwa na stima, iko wapi? Mlisema kutakuwa na basari, iko wapi? Mlisema kutakuwa na hii, iko wapi? Lakini si kuingia na kuanza kusema wewe Kukubo, naona kichwa yako imekonda.
Kwa churches tena kwa makanisa.
Wewe ni sasa hiyo.
Hao watu wanajua siasa kweli. These Kenyans are joking.
How should they play their politics?
Hakuna siasa hapo.
Hakuna.
Nyinyi kitu iliyoko wangekuwa wanaongea sensible things. Kama hivi tunasikiza hivi, unafikiri iko kitu unaweza kusikiza? Siasa kama yangu hii, naeleza watu if I will be elected.
Not abusing.
If I will be elected, this is what I will do for you.
I do this.
And if you're not to be elected, we will give you job.
We will work together.
If you agree such a like good examples, hata Wakenya watakuelewa hii mtu ni very sensible.
Uko na miaka ngapi kwanza ndio unasimama kiti?
Bwana, saa hii 69.
69.
69. So risasi ni moja.
The first 3 months ukipewa kiti kwa president 2027.
Kamoja tu.
The first 3 months utafanya nini?
Si nilikwambia mimi kazi Kenya hakuna kazi napewa. Mimi naandikanga vitabu, from there ni president.
Si umesema, amesema yeye hakuna kazi anapewa.
Hakuna kazi hapa
Anaandika vitabu then president.
tena I play music vile ingawa miaka imeenda ya mwimbaji.
Oh, wewe ulikuwa mwimbaji wa Maroon Commandos.
Band. Oh,
Mwimbaji sana sana kwa Scarlet Band, mimi ndio nilikuwa key man. Hii Scarlet Band ya 3K Planet ya.
like yeah.
Tena mimi tulichukuliwa nje na Kabasele Ochieng wawili tu tukaandikwa jeshi kwa sababu ya muziki. Mimi si ati walituchukua kwa hii mambo ya jeshi.
Ya ukimbia, nyinyi mlikuja ya talanta.
Sisi tulipewa namba za state.
Na sasa vile tumeona talent yako, we need you to come and advise those who are making noise so that they can make positive noise and not negative noise.
You explain what you can do for Kenyans ibadilike. Hivyo hiyo sasa ndiyo siasa yangu ambayo inakuja. Umeniuliza kidogo nikakwambia I will invite world class experts wakuje waangalie vitu ambaye undiscovered things in this country.
Kuna minerals.
Yes, tuna vitu nyingi.
Kwanza Western kuna mineral. Kwa shamba yako kuna mineral.
Iko nyingi hata kwa everywhere.
Kwa hivyo tuende Bungoma, tuende tuchimbe gold.
Wache nikwambie, hata Kisii iko, hata wapi, hata Yule
Kisii ni mineral gani iko niende nikaanze kuchimba?
wewe usiende, wache tulete experts wa world experts watakuonyesha.
Ni gani ile iko?
Lakini juzi nikashukuru Kisii Wametengeneza kiwanda ya avocado ya kutengeneza mafuta ya mboga. Those are the things you can explain to.
So we need industries and factories to be constructed across the country so that they work on producing finished products.
Industry, to push for new ones.
We just take out and sell so that pesa ingie ndio ipunguze tax, watu waishi kama US.
We take out na tunapata Alafu Wakulima watapata kazi, wafanyabiashara ndogo ndogo watafanya kazi. So unaona sasa siasa hiyo ndio sasa itasaidia Wakenya.
I think Your Excellency, Your Excellency, asante kwa kunitembelea.
Ya matusi hapana.
Thank you so much.
Ya matusi nimekataa.
Wacha ninunue lunch eh. Leta namba ya simu.
Asante.
Rekodi hiyo, lazima ninunulie president nini? 07 29 65 88 90.
0729 65 88 90.
Hiyo ndio namba bado watatuma msaada. Hebu irudie.
07 29 65 88 90.
29 65 88 90. Sasa sienda hapa Ashaki ukule lunch.
Nitakuja.
Nimeweka 1,000 ya lunch for presidential candidate.
President, enda ukule lunch.
So umesema tunachanga kidogo kidogo.
Oh, wow.
Niona ameweka hapa 1000.
Hiyo yako iko hapo.
Nimenunua kitabu kwanza, copy ya 1000.
Hiyo ni kitabu kwanza.
Hii ingine nitaangalia baadaye. Sawa, enda ukule lunch. Sasa president anaweza anguka hapa nje presidential candidate asifike 2027.
Waseme president alitoka kwa bwana Geoffrey na mambo yakaharibikia kwa mlango.
Na wewe sasa, kwa sababu unaona bado unaweza kuwa advisor mzuri, nitaongea na rais akupatie mahali huko ukae among wale wazee wenye wako council of advisors wale.